Amani ya Mungu idumu kwetu. Ndiyo wanahoja mbalimbali katika dunia. Leo tuchukue nafasi ya kupitia swala zima la haki na uchanganuzi wake mpana. Haki ni kitu gani? Haki ina madhara gani? Haki ikoje? Haya ni mambo maksusi kama watu tunaoishi kitaifa na mataifa, ni lazima tujue haki huwa ni nini, na ukiisema ni nzuri, uzuri wake uko sehemu gani, na ukiikuta ni mbaya, ubaya wake ni upi? Kwa maana yuko mtu dunia ya sasa, yeye akiona anagombea jambo lake, anahitaji jambo lake liwepo kwenye jamii, akakuta jambo lake limewekwa na limepewa haki yake. Sasa yeye anafikiri haki ni ya kila mtu. Kumbe kila unayemjua wewe ana haki yake, na kila jopo unalolijua kama jopo lina haki yake, na haki hazifanani. Hapa ndio pa kukaa kujua haki ni kitu gani na kwenye maisha kina faida gani, na kwenye maisha hayo hayo kina hasara gani. Kwa hiyo msikae kunadi haki kwa sababu mnataka lenu tu ndo lipate haki. Mnatakiwa kujua haki ni chaguo la mtu amevyotaka yeye kuishi, na akaweka msimamo wake huo kwa akili timamu. Akikosa akili timamu, akiwa na akili stahiki kwake, yale anayoyataka yeye ndo haki yake. Najua kwenye hadhari wazi hii tunazungumza na watu mbalimbali mmeopitia nukuu za shule na ambao mna akili binafsi pasina shule. Kwa maana wapo wanaojiaminisha kwamba aliyekwenda shule akapata madiploma fulani ndio wao wanampa yeye haki ya kumuona ni mwenye matumizi halisi ya akili.
Kumbe wameshindwa kuelewa mtu anaweza akasoma na akawa amesoma kitu kibaya na tayari huo ni usomi, pamoja amesoma mambo mabaya. Sasa dunia ya leo kupasisha usomi, waliyefanya hivyo ni waloutengeneza huo usomi ukae kwenye miraba yenu, alafu muwape maana wasomi hata kama wamesoma vitu vibaya vya kuathiri maisha yenu, mnatokea kuwapa thamani kwa ubaya walousoma, kwa sababu nyie akili timamu iliyoko kabla ya kusoma mmeiona haina maana tena. Kwa hiyo leo utaona mtu akipita mashule yake mbalimbali, kwa akili ya kawaida unaona ndio mnachukua kumpandisha kwa kumuhisi labda ndo ana matumizi sahihi ya akili. Kumbe matumizi sahihi ya akili yako kinyume na kusoma. Ukisoma jambo sahihi unakuwa ni mtu sahihi. Ukisoma kisichokuwa sahihi unabaki kuwa mtu usiyekuwa sahihi. Kwa hiyo nikilitazama bara la Arikasi ambalo limeitwa Afrika, usomi wote ulioko kwenye bara hili uliandaliwa na watu wa Ulaya na wengine kanda za Asia na Waarabu na wengine, kwa kuambukiza elimu zao bara hili. Najua tunaelekea sasa kujua kwamba kinachokuja kumaanishwa ni kitu gani. Kwa hiyo tabia ya kuwapasisha wasomi waliileta watu waliounda usomi wao, kwa sababu waliwajua ambao watakaokwisha kusoma hao ni watumwa wao, na nyinyi mkiwathamini hawa watumwa, nanyi mnakuwa watumwa wa wale walioleta huo usomi, kukaa nyuma ya huo utumwa. Ndiyo maana nakala zote zinazotumika bara hili utaona hakuna nakala za Kiarikasi, kwa maana nakala za Kiafrika ambazo ndo mmeziweka kwenye miraba watoto wenu wasome. Huwezi kuona jambo hilo mpaka sisi wasimamizi wa kiutu kupitia kale hii ya jadi ndo tunakuja kuwaeleza kwamba usomi wetu sisi ulikuwa uko ndani ya ukweli wa kuishi na sio usomi ulioletwa na mtu wa Warabuni ima Ulaya. Yote haya tuchukue nafasi ya kuyaelewa Mtajua wote tunapasa kusimamia jambo gani. Kwenye somo hili la haki, hizi haki ziliundwa na hawa waliyeunda usomi, nyie msome mambo yao. Hawa watu wa Ulaya, watu wa Asia, Ghuba ya Wajemi, hawa ndo waliunda mambo hayo kwa sababu nyuma yao kulikuwa kuna maadili mengine ya viumbe vya ulimwenguni vilivyokuwa vimewakandamiza kwenye hayo, na wao wawaambukize wengine. Kwa hiyo mkiona dunia imefikia hapa ilipo, ni kwa sababu haki haikuwa ukweli. Hilo ndo mnapasa mlijue wote. Kwa hiyo ni mpaka wewe ujue ukweli kama huu wa jadi, alafu ndo uishi, ndio una uwezekano wa kuutengenezea haki zako ndani ya ukweli. Lakini kwa wote waliounda miraba ya haki, hawakuiunda ili waseme ukweli. Waliunda miraba ya haki ili haki isimamie mambo yao, wawe na haki zidi yenu. Ndiyo maana utasikia kuna haki za binadamu, nanyi kwa kukosa elimu mnaziona haki hizo zina maana, lakini huwezi kusikia haki za kiutu. Wakosa elimu wote uwaga wanahisi sisi wote tuna tafsiri hiyo ya wanadamu. Kumbe mnatakiwa mjue mwani damu hata kwenye Kibantu imetafsirika, kwa maana ni ule mwagiko wa damu uliotoka kwa mtu wa kwanza kumleta mtu wa pili ambaye ni mwanamke. Ile ndo ikawa mwani damu, kwa maana mwagiko wa damu kutoka kwa fumbakasa kumleta mwasi duniani. Na hapo kukawa kuna watu wenye mithili za rangi mbili kihistoria ya jadi. Mume akawa na rangi nyeusi, mke aliyotoka mbavuni akawa na rangi ya kyoben, kwa maana kama rangi za pinki zenye ambukizi ya manjano. Kwa hiyo wako watoto walifanana na baba wa kwanza duniani kwa mithili ya rangi yao, ndo ukapata watu weusi hawa walioko duniani. Na wakaweko watoto wakaiga rangi kutoka kwa mama wa kwanza duniani, ndio hawa unawaona watu weupe, manjano pamoja na kyoben. Rangi hizi zenye migawanyiko mikubwa miwili Zilitoka tangu zama za mtu wa kwanza na mke wake. Kwa hiyo waliobaki wanashika habari ya mwanadamu ni wale pia waliofanana na rangi ya mama, na humo pia ndo kukatokea watu wengine waloitwa majina hayo. Na hayo majina baada ya kutokea na kuzaliwa kwa wingi, hao waliozaliwa na watu hao, hao ndo wakawa wanadamu. Kwa hiyo ukitazama haki iliyotengenezwa hiyo, cha kwanza inatazama kuwalinda wale watu wenye rangi nyingine kwa asilimia kubwa. Haki ya kiutu ni ukweli. Haki za binadamu ndo hizo mnaziona zimebaki zikifanya shere ya mambo mbalimbali duniani. Haki ya kiutu ni kujua ukweli wa Mungu katika taratibu hii ya jadi. Ukiijua hiyo, wewe umejua haki ya kiutu. Kwa hiyo somo letu la haki tunapasa tulipambanue, mjue faida zake na mjue madhara yake. Kwa hiyo ukisikia mtu anagombea haki yake, jambo analoligombea linaweza likawa ni baya, linamuathiri yeye mwenyewe, ima linaathiri mazingira, lakini kwa sababu ni haki yake inabidi apewe, kwa sababu haki ni chaguzi ya mtu anataka kuishije. Sasa hapa msojua maana ya haki ndo mkaanza kukataa baadhi ya matendo yasifanyike, wakati mmekubali haki na hamtaki ukweli. Kwa hiyo mlivyoletewa sasa habari ya wanaume kuoana wanaume kwa wanaume, mkajifanya kwa imani tofauti, kwa diplomasia zenu ndogo ndogo, mkajifanya eti mnapinga hicho kitu, wakati hamjui kwamba hicho kitu kiko kwenye misingi ya haki. Kama vile wewe unakaa kutetea haki ya imani yako, huyu anatetea haki ya shamba lake, huyu anatetea haki ya gari lake, na yule anatetea haki ya kuishi kwake. Sasa msojuaga haki ina ubaya wapi, ndo mnatakiwa kujua haki inachanganuliwa kwanza, ili mjue haki ina mabaya mengi yalorasmishwa watu wayaishi kwa sababu wameyataka wao. Najua mnanielewa wote mliosoma na wenye matumizi halisi ya akili. Kwa hiyo ukisikia habari ya ushoga leo, mnakaa kwenye maspika mnasema mambo mbalimbali, eti kwamba mnakemea mambo hayo. Mnatakiwa kujua mkikemea ndani ya ukweli wa kuishi kiutu, kwa maana ya kwenye umoja wa kuishi kwa watu kimungu katika taratibu moja ya jadi duniani, mnakuwa mko sahihi.
Lakini mkikemea kwa imani zenu zozote, kwa usomi wenu wowote, diplomasia zozote, nyie hamko sahihi kukemea mambo hayo. Wote hapa kwa pamoja tunaelewana. Bize unakemea matashi ya mwenzako, na wewe ya kwako uloyaamini na imani yako kaiona ni sahihi, wewe hujakemewa, kwa sababu wewe imani yako umeipa haki. Jambo la mtu mwingine wewe umelinyima haki. Sasa wewe ni nani na yule ni nani katika kuishi? Mpaka wewe haki yako ndo iwe na maana zaidi ya yule? Mnasikia ubaya wa haki eh? Nyie wote ambao ni waalimu mmesimamia jamii, mnausikia ubaya wa haki? Haki ubaya wake unaanzia hapo. Jambo likishakuwa baya, mtu akataka kuliishi yeye na akalitolea sababu ya kuliishi, liwe linamdhuru liwe linamfurahisha, haki ya vikundi, haki ya mtu mmoja mmoja, haki ya usimamizi wa mazingira, haki iko wazi kwake mtu kuchagua. Sasa kwa nini wewe unataka kumchagulisha tu kila mtu afate haki ya imani yako, wakati haki ni uchaguzi wa nani anataka kuishije? Mmeelewa maana halisi ya haki? Mmeijua maana halisi kabisa ya haki? Mmeijua? Sasa kama muijuagi, mmebaki kupigia watu kelele eti kwamba nyie ndo waalimu wa jamii. Kwanza eleweni mliposimamia. Utaona mtu anakuambia hichi sio haki. Umepata wapi wewe? Haki ni chaguzi ya mtu. Ndio maana hata serikali zenu nyingi zilipofikishiwa ile mirabaa, wakasoma ile mirabaa ilivyo, wakakuta serikali zimechagua kuishi kwenye haki na serikali hazitaki ukweli. Sasa kwa kuwa serikali hazitaki ukweli, haya mambo yote yanayotokea kwenye jamii, mazuri na mabaya, ni haki ya walioyachagua. Alafu eti humo ndo mkatengeneza sasa, mkajiundia sasa, mtu akienda kuiba kwamba eti yeye sio haki yake, kwa sababu unajua na kwako atakuja kuiba. Umeelewa vizuri hapo? Hilo ndo mkaliona baya kwamba huyu akienda kuiba pale ni haki yake, ni jambo amelitaka yeye. Hilo ndo mkaliwekea mabunduki sasa kujilinda. Kumbe sababu kubwa mlishindwa kukaa kwenye mirabaa yenu, kwanza muuwekage ukweli, alafu watu wachague kati ya haki na ukweli ni kitu gani kinawafaa kukiishi, na ukweli wenyewe kwanza waujue. Kwa sababu hawa watu wengi walioko duniani hawajuagi ukweli ni kitu gani.
Kwa hiyo yeye akishika imani yake pale anahisi ile imani ni ukweli. Akishika diplomasia, usomi wake fulani, anahisi ule usomi ni ukweli. Ukweli ni umoja wa kuishi kwa watu duniani kwa kufata dira na maelezo ya aina moja ya kimungu katika kutii kwenye uumbwa husika wa viumbe. Huo ndio ukweli. Ukiusikia huo, huo ndo ukweli. Na hoja ya ukweli ukiiweka hapo, mtafute yoyote alojiaminisha mambo yake, muweke pembeni na hoja zake, utaona mwenyewe atakimbia hilo dahalo. Chukua hoja ya jadi iweke hapo kwenye mambo mbalimbali tumewahi kuyasema, na chukua imani zozote nje na jadi, chukua diplomasia zozote ziweke miraba yake pale. Utapata yote yaliyobaki nje na jadi yote ni makosa matupu, na watu wameamua kuyaishi hayo makosa kwa kujisaili kwayo. Najua walimu mbalimbali mmejaliwa hekima, mnajitahidi kwa jitihada ya akili zenu kutaka kuusimamia uishi uliofanywa na Mungu, lakini bila kuujua ukweli wa umoja wa kuishi kwa watu, mtabaki kuwapigia kelele watu kwenye mambo ambayo watu hawawezi kuwasikilizeni, kwa sababu mnatetea visivyokuwa kweli, alafu mmeviita ukweli, wakati ukweli wenyewe mkiusikia mnaukimbia. Kwa hiyo watetezi wa haki mnatakiwa msikilize neno hili. Kokote duniani mlipo, sikilizeni kwanza neno hili. Haki ni chaguzi ya mtu na alichokitaka. Ndio maana unaona watu huko wameoana, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, wamepitishiwa vitu vyao. Wale wanajua misingi ya haki na wale ndo waliitengenezaga haki, wakawaleteni nyinyi muiishi. Masomo yote mnaosomesha watoto wenu yaliletwa na hawa walotengeneza haki. Vituo vikubwa hivyo vya kiimani zisizokuwa za kimungu, unaona wanakwambia ni haki mume kumuoa mume mwenzake. Alafu vibranchi vidogo vidogo vinakuja vinakurupuka humo, eti vinapinga, wakati wale ndo walounda mambo hayo na wanajua zile haki walizitengenezaje mpaka zikafika kwenu. Sasa kama Waafrika ni watu mnashangaza sana. Waafrika ni watu mnashangaza sana na mnastaajabisha kwenye vitu vingi sana. Eti mko bize mnataka haki kwenye mambo ambayo hamkuyatengenezaga nyinyi. Mmesimama kwa dhati mnapambana kupata haki kwenye vitu ambavyo sio maundo yenu. Ukweli uliokuwako kwenu nyie hamtaki jambo hata moja. Mmeng'ang'ana na mambo ya Ulaya na Asia na wapi, mmeyafanya maisha yenu.
Alafu eti ndani ya zile haki zao na nyie mnataka mpate haki zenu. Mnapata wapi hizo haki zenu? Kwa hiyo unakuta haki ambazo ziliundwa na watafuta haki, nyie mkaja kuishishwa ndani ya hizo haki, hamkuzitengenezaga nyinyi hizo haki. Ndani ya hizo haki hamwezi kupata yale mnayoyataka nyinyi. Sababu kubwa, mmeshindwa kujua kwamba haki sio ukweli. Haki ni mambo yaliyoundwa na viumbe kwa yale walioyataka kuyaishi. Kwa hiyo yalikuwako mazuri ndani ya haki na yalikuwako na mabaya ndani ya haki. Kwa hiyo mkiitaka haki iwe sahihi, inakubidi ninyie muchukue ukweli muuweke ndani ya haki, ndo mtaona haki inakuwa ni kitu sahihi nyie wote kukisimamia kwa pamoja. Lakini ukiona wewe una haki yako, uwe unajua na mwingine yoyote ana haki yake kwa alichochagua yeye kukiishi. Kwa hiyo utaona wameokaa kwenye jamii, hususani watu wa kiimani, ndo huwa wanajihisi sana wenyewe wana haki, wana haki. Sasa kaeni kwanza mjue haki ni kitu gani na mjue haki ina mgawanyiko gani. Niwashukuru ndugu waja na walimwengu, ukweli kuhusu neno haki umekaa huko hivyo, na huo ndo ufasaha wake wa mwanzo na mwisho. Asanteni.